Na kwa jina naitwa Ali Bakari, ni familia ya marehemu Juma Nkwale. Na sisi tulipigiwa simu jana mida ya saa 11 hivi, tukapigiwa simu kaambiwa kuna tukio limejitokeza hapa nyumbani. Tukaweza kufika hapa nyumbani tukakuta tayari mjomba wetu amejinyonga. Tukachukua hatua ya kutaarifu vyombo vya usalama, tayari nakuja kukata kamba kwa ajili ya kumwaisha hospitali, tukakuta tayari ameshafariki. Anko wetu sisi alikuwa anasoma form 4 na matokeo yametoka. Si tunahisi kwamba ni taarifa aliyoipata ya matokeo kuwa failure form 4 ya F ndio imempelekea kupata stress mpaka kuweza kufanya hiyo swala. Hapana, unajua hata sisi tumemaliza shule, matokeo yanapokuwa yametoka huwa bado tunajipa moyo kwamba kuna kingine kitakuja labda baada ya hicho, umeona. Lakini labda sasa inapokuwa hivyo, hata sasa hivi ukifuatilia watoto wengi waliomaliza form 4 mwaka jana mpaka sasa hivi wenzao matokeo yametoka, lakini bado wanaamini ni wanafunzi na wanaamini bado kuna kitu kingine wataenda kusomea. Lakini sasa hatukuweza kufahamu zaidi kwa huyu mjomba wetu, labda yeye ndani ya hizo siku alikuwa na stress gani, na muda wote tulikuwa tukimuona anakaa peke yake, anakaa mwenyewe, tujaribu kumpa moyo, na haya ni maisha, labda kuna kitu tunaweza tukafanya na akaweza kujikwamua, lakini labda uende yeye moyo wake ukukubali hilo.
Kwa majina naitwa Yasinta Sweetbet, ni mkazi wa Msarodi. Mimi ni kama mama yake mkubwa kwa upande wa hapa Majani, tumeishi kama familia kwa miaka mingi sana.
Binti alikuwaje labda na maendeleo yake shuleni mlikuwa mnamuonaje?
Kwa kufafanua zaidi kuhusu binti huyu tu, kwa masomo yake nilikuwa sina ukaribu zaidi, ila nilikuwa tu nafika nyumbani hapa na kumkuta na bibi yake na kusalimiana naye, na masomo yake mimi nilikuwa naona yanaendelea tu kama kawaida.